E bwana, mapenzi huwa ni mazuri sana, lakini inatokeaje pale ambapo mpenzi uliyempenda kwa dhati anapata ugonjwa ambao kupata tiba yake ni ngumu? Kwa mfano, labda anapata ugonjwa wa kuweza kukusahau, yani inakuwa sio kusahau kwa kawaida, bali ni kusahau ambapo kunapelekea mpaka yeye mwenyewe kuto kujitambua. Sasa leo bwana, kutana na wapendanao wawili kati ya mtaalamu wetu aliyekuwa anatambulika kwa jina Chuso pamoja na bibi Sujini. E bwana, mapenzi yao hakika alishamiri, lakini yanaingiwa dosari baada ya bibi Sujini kuweza kupata ugonjwa kupoteza kumbukumbu, ugonjwa ambao ulikuwa ni wa kurithi kutoka kwenye familia yake. Lakini ugonjwa huu ulikuwa ni tofauti kidogo, kwani ulikuwa unampelekea mpaka kuweza kupoteza kumbukumbu ya kwamba yeye ni nani, lakini pia ulimpelekea akili yake kuweza kufanya kazi kama vile mtoto mdogo. E bwana, ni nini kitakachoendelea baina ya wapendanao hawa wawili? Filamu inakwenda kwa jina la A Moment to Remember. Lakini kabla sijaendelea bwana, nikupatie habari njema kwa wewe mpenzi wa filamu. Hii ni movie ambayo tayari nilishaiweka maneno ya Kiswahili mwanzo mpaka mwisho, na kama utakuwa unahitaji kuweza kuitazama movie nzima mwanzo mwisho, e bwana, sheria yetu ni ile ile. Utafanya malipo ya shilingi 2000 kisha nitakuunganisha kwenye group la private la Facebook. Hapa utapata kuweza kuiangalia hii filamu mwanzo mpaka mwisho ambayo nimeitafsiri kwa lugha ya Kiswahili, na utatumia namba ya malipo ya 0769320606. Hii ni namba ya M-Pesa, na baada ya kuweza kufanya malipo basi utaforward hiyo message kwenye message za kawaida ama uta screenshot kisha kunitumia kwenye WhatsApp. Lakini pia usisahau kunitumia jina ambalo natumia Facebook ili niweze kukuunganisha. Maneno machache, vitendo ni vingi bwana, tuendelee na filamu. Movie yetu inaanza kwenye kituo kimoja cha treni. Hapa tunakutana na ombaomba mmoja. Leo bwana alikuwa anamuomba kiberiti mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Chuso, lakini Chuso alionekana kuwa na huzuni sana, na mkononi mwake alikuwa ameshika barua. Ni barua kutoka kwa nani bwana? Ili tuweze kutambua hili swala, tunarudishwa miezi kadhaa iliyoweza kupita. Kwenye hiki hiki kituo cha treni bwana, tunamuona bibie mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Sujini. Bibie huyu mkononi mwake alikuwa ameshika tiketi mbili. Hapa kuna mwamba ambaye alikuwa anamsubiria ili waweze kufanya safari, lakini baada ya kuweza kumsubiri na kuweza kumkosa bwana, bibie huyu aliamua kuondoka ili eneo akilia, na safari yake iliweza kumpeleka mpaka kwenye duka moja, ambapo hapa baada ya kuweza kufika, bibie aliamua kuweza kununua koka baridi ili aweze kupoza koo lake. Lakini bibie huyu bwana alikuwa na tatizo moja la kuweza kupoteza kumbukumbu, yaani alikuwa ni msaulifu kweli kweli, kwani hata leo hii baada ya kuweza kununua hii koka alitoka nje na kupiga hatua kadhaa, lakini akakumbuka bwana ameweza kuiacha koka yake mle ndani. Na baada ya kuweza kurudi mkuku mkuku bwana, mlangoni alikutana na mwamba mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Chuso. Huyu mwamba kwa kuwa naye alikuwa ameshikilia koka, hivyo bibie akaona ya kwamba hii koka itakuwa ni ya kwake, hivyo akaamua kuweza kumnyang'anya na kuinywa yeye. Mwamba aliweza kumwangalia tu na kutabasamu bibie huyu baada ya kuweza kuondoka, kipindi ambacho alikuwa yupo ndani ya gari. Akakumbuka pia hata pochi yake ya pesa ameweza kuisahau kwenye lile duka, hivyo aliweza kurudi mkuku mkuku, na baada ya kuweza kufika pale bwana, yule muuzaji aliweza kumpatia koka yake, lakini pia pamoja na pochi yake ya pesa. E bwana, bibie huyu siku hii ya leo alikuwa anahitaji kuweza kufunga safari na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina ya Yaoming, mtu ambaye alikuwa ni mume wa mtu, lakini bibie huyu kwa kuwa alikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi, hivyo alikuwa amepanga waweze kukutana kwenye kituo cha treni ili waweze kufunga safari ya kuondoka hili eneo. Lakini mwamba siku hii ya leo aliweza kumkacha huyu bibie na kuweza kumwacha akiwa peke yake, na ndio maana tuliweza kumuona bibie huyu akiondoka kwenye kituo cha treni huku analia. Hivyo bibie baada ya kuweza kurudi nyumbani bwana, familia yake iliweza kumpokea, lakini hata wakati wa asubuhi baada ya kuweza kuelekea kazini, kwa kuwa mtu yule alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi kwa ukaribu sana, hivyo rumors zilikuwa zimeenea kazini ya kwamba bibie huyu alikuwa anahitaji kuweza kutoroka na mume wa mtu. Lakini baada ya siku nyingi kuweza kupita bwana, siku moja kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuweza kutengeneza duka lao jipya la kuweza kuuza nguo, bibie huyu aliweza kumpigia simu baba yake na kumuomba aweze kumletea fundi ili aweze kuwasaidia kutengeneza hili duka lao, na kwa kuwa baba yake alikuwa ni injinia, hivyo hapa alikubali kuweza kumsaidia binti yake. Na bwana, baada ya kuweza kumtuma huyo mwamba, bibie uso kwa uso anakutana na mtaalamu wetu Churuso. Lakini bibie huyu bwana, siku hii ya leo kipindi ambacho huyu mwamba alikuwa anafanya kazi, bibie akaamua kwenda kuchukua koka, lakini pale ambapo alikuwa anajishauri aende ampatie au la, bwana, ghafla mtaalamu aliweza kufika pale na kuamua kuweza kuichukua ile koka, hivyo hapa wakawa wameshalipana. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaondoka kuweza kurudi nyumbani, Bwana huyu mtaalamu wetu aliweza kumsaidia huyu bibie kumkamata mwamba ambaye alikuwa amemwibia pochi yake, na kisha huyu mwamba akaamua kumbeba huyu bibie kwenye gari lake ili kumsogeza mpaka katika sehemu ambayo alikuwa anaishi. Bwana, baada ya pale bibie huyu akaanza kuwa na ukaribu na huyu mwamba, na unaweza kusema kwamba bibie huyu mpaka sasa alikuwa tayari alishazama kwenye penzi la mtaalam. Hivyo hapa akawa anajaribu kwenda kumvizia huyu mwamba mpaka site ambapo alikuwa anafanya kazi, lakini siku moja bwana aliamua kuweza kuwachukua marafiki zake na kuelekea nao mpaka sehemu moja ambapo huyu mwamba alikuwa anapata chakula cha jioni yeye pamoja na marafiki zake. Na bibi huyu baada ya kuweza kufika hapa bwana, safari yao ya mapenzi ndiyo ikaanzia hapa. Hivyo mapenzi kati ya mtaalamu wetu Chulsho pamoja na bibi Sujini akaanza kushamiri, na hakika huyu bibi alikuwa na furaha ya kutosha. Lakini siku moja baba yake aliweza kumwambia huyu bibi ya kwamba aweze kumleta huyu mwamba ambaye anampenda ili waweze kuonana. Bibi alijaribu sana kwenda kumuomba mtaalamu wetu Chulsho aende akaonane na baba yake, lakini mwamba alikataa na kumwambia kwamba kwa sasa hayupo tayari kuwa na mahusiano ya serious. Lakini bibi huyu bwana siku moja alifanikiwa kuweza kumkutanisha mtaalamu wetu Chulsho pamoja na baba yake, na watu hawa wawili bwana, baada ya kuweza kukutana, hakika ulikuwa ni mshangao mkubwa, kwani baba wa bibi Sujini alikuwa ni bosi wa mtaalamu wetu Chulsho na ni mtu ambaye alikuwa anamfahamu Chulsho alikuwa ni mkorofi kwelikweli. Hivyo kitendo hiki kikamfanya bibi Sujini kuondoka hili eneo akiwa na mawazo mengi, huku baba pamoja na mtaalamu wetu Chulsho kipindi ambacho alikuwa anaendelea na mazungumzo yao bwana, ghafla aliweza kusikia watu wakimwita bibi Sujini, na baada ya kuweza kutoka nje walimkuta bibi Sujini akiwa ameanguka chini huku mvua ikiwa inanyesha. Baada ya kuweza kumpeleka hospitalini bwana, mzee aliambiwa ya kwamba bibi huyu ameweza kuanguka kutokana na msongo wa mawazo. Lakini pia siku hii ya leo mzee aliweza kushuhudia bibie jinsi alivyokuwa amemkumbatia mtaalamu wetu Chulsho kwa hisia kali. Hivyo mzee huyu akaona kabisa asipofanya mchakato wa kuweza kumruhusu mwanae kuolewa na mtaalamu wetu Chulsho basi anaweza akamkosa. Hivyo huyu mzee akaamua kuweza kumwozesha mtaalamu wetu Chulsho. Hivyo maisha ya ndoa yakaanza baina ya watu hawa wawili. Lakini baada ya muda kidogo bwana, baba mkwe aliweza kumkutanisha mtaalamu wetu Chulsho pamoja na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina Mr. Juan. Mr. Juan aliweza kumchukua mtaalamu wetu Chulsho mpaka kwenye site moja, kwani hapa alikuwa anahitaji kwenye hii site aweze kujenga theme park au sehemu ya michezo. Hivyo kazi ya kuweza kudesign ile jengo alikuwa kapewa mtaalamu wetu Chulsho, ambapo hapa baada ya kuweza kuifanya hiyo kazi na kuipeleka proposal yake kwa mtaalamu wetu Mr. Juan, bwana aliweza kukubaliwa pasina kinyongo wala kipingamizi chochote. Hivyo kipindi ambacho maisha yao ya ndoa yalikuwa yanaendelea bwana, na mafanikio pia walikuwa wanayapata. Lakini siku moja bibi huyu aliweza kuambia rafiki zake ya kwamba yeye kwa sasa anaona kama vile ana tatizo la kuweza kupotea sehemu ambayo anayoishi, kwani kuna muda mwingine huwa kufika nyumbani kwake ni shughuli nzito. Marafiki zake waliweza kumcheka kwa sababu alikuwa anajua bibi huyu alikuwa na tatizo la kusahau, lakini bibi huyu hakuweza kulichukulia kawaida hili swala. Hivyo siku hii leo aliamua kuelekea mpaka hospitalini, na baada ya kuweza kumwelezea daktari bwana aliweza kumwambia kwamba arudi pale hospitalini baada ya wiki moja kwa ajili ya kuweza kumfanyia vipimo zaidi. Baada ya pale bwana, mtaalamu wetu Chulsho siku hii ya leo alimpeleka bibie mpaka sehemu ambapo alikuwa amenunua kiwanja. Sehemu hiyo bwana, mtaalamu wetu Chulsho alikuwa anahitaji aweze kujenga nyumba nzuri ambayo ataishi yeye pamoja na mkewe. Lakini pia mtaalamu wetu Chulsho siku hii ya leo alimpeleka bibie huyu mpaka sehemu ambapo alikuwa anapatikana mjomba wake aliyemfundisha kazi hizi za ufundi carpenter. Lakini baada ya kuweza kufika hapa, kipindi ambacho mtaalamu wetu Chulsho alikuwa amemwacha bibie pamoja na anko wake, mjomba aliweza kumuuliza huyu bibie kama alishawahi kuonana na mama wa mtaalamu wetu Chulsho. Hii kidogo ikamshangaza huyu bibie, kwani hakuwahi kumsikia huyu mwamba akimwongelea mama yake hata siku moja. Hii ikamfanya bibie huyu wakati wa usiku kuweza kwenda kufungua baadhi ya drawer ambazo mtaalamu wetu Chulsho alikuwa amemkataza asizifungue kabisa, ambapo humo aliweza kupata address ambayo iliweza kumsaidia kufika mpaka sehemu ambapo alipokuwa anaishi mama yake. Lakini baada ya kuweza kufika ile eneo bwana, alikuta kwa sasa lilikuwa halitumiwi na mtu yoyote. Sujini baada ya kuweza kurudi nyumbani bwana, hapa ukawa ugomvi mkubwa. Mwamba Chulsho anamwambia bibi Sujini aweze kuachana na habari za mama yake, na hapa tunapata kutambua ya kwamba kumbe mama wa mtaalamu wetu Chulsho alikuwa amemfuata mtaalamu wetu Chulsho siku za nyuma na kuweza kumwomba kiasi kikubwa cha fedha ili aende akalipe, sababu alikuwa anadaiwa na wahuni fulani ambao aliweza kuwakopa kiasi hicho cha fedha. Lakini pia mtaalamu wetu Chulsho anaendelea kutuelezea na kutuambia ya kwamba hawezi akampatia zile fedha mama yake, sababu ni mtu ambaye aliweza kumkimbia kipindi ambacho alikuwa ni mtoto mdogo, hivyo anaona kabisa kwamba siye mtu anayestahili msaada wake. Bibi huyu alijaribu sana kuweza kumbembeleza mtaalamu wetu, na hakika kama jinsi Waswahili wasemavyo ya kwamba kuna mkate mgumu mbele ya chai, mtaalamu wetu aliamua kuelekea mpaka gerezani, sehemu ambapo alikuwa amefungwa mama yake. Lakini baada ya kuweza kufika hapa bwana, huyu mama aliweza Kumpa maneno ya kashfa, lakini mwamba hakuweza kuyajali hayo maneno, kwani alielekea moja kwa moja mpaka kwa mtu ambaye alikuwa anamdai hizo fedha mama yake na kufanikiwa kuweza kulipa deni lote ambalo mama huyu alikuwa anadaiwa. Lakini bibie Sujini siku hii ya leo baada ya kuweza kufika kazini bwana, uso kwa uso anakutana na yule mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la Yeoming, mtu ambaye alikuwa ni mume wa mtu na ni mtu ambaye aliyeweza kumchomesha mahindi siku zile za nyuma kwenye kituo cha treni. Mwamba anamwambia kwamba ameweza kurudishwa hili eneo, hivyo kuanzia leo atakuwa anafanya kazi wote. Lakini leo hii bwana, bibi aliamua kuelekea tena hospitalini, na baada ya kuweza kufika, hakika majibu ya leo yalikuwa si mazuri, kwani baada ya vipimo daktari huyu alimwambia kwamba aweze kujiandaa, kwani siku si nyingi ataanza kupoteza kumbukumbu kabisa, lakini pia hatakuwa anajitambua yeye ni nani na hata mumewe ataweza kumsahau. Hivyo daktari huyu akampa ushauri ya kwamba kama anafanya kazi basi aweze kuachana nayo mara moja. Bibi huyu aliondoka na huzuni kubwa mpaka nyumbani. Usiku huu leo aliweza kumwambia mumewe ya kwamba anahitaji kuweza kuacha kazi. Mwamba alijaribu kumuuliza tatizo ni nini, lakini bibi huyu hakuweza kumwambia, bali hapa bibi Sujini alielekea msalani na kuendeleza kilio. Sujini siku iliyofuata alielekea kazini na kuweza kuacha kazi, na kipindi ambacho alikuwa amebaki nyumbani mume akiwa kazini, bwana leo aliweza kupigiwa simu na mwamba aliyekuwa anajulikana kwa jina la Yomin na kuambia kwamba anachaje kazi kizembe kama hivyo, anahitaji aweze kuonana naye. Bwana, kipindi ambacho bibi huyu alikuwa anahitaji kwenda kuonana na mtaalamu wetu Yomin, huku upande wa pili mtaalamu wetu Mr. Chuso aliweza kuitwa na daktari na kuweza kupatiwa ile taarifa juu ya ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua mke wake. Hivyo bibi njiani aliweza kupoteza kumbukumbu tena kwa mara nyingine, lakini hapa aliweza kusaidiwa na mmoja kati ya mlinzi ambaye aliweza kumsindikiza mpaka sehemu ambapo alipokuwa anapatikana mtaalamu wetu Yoming. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaendelea kupiga stori na mtaalamu wetu Yoming, bibi huyu baada ya kuweza kupata kumbukumbu zake kwa mara nyingine aliondoka hii sehemu na kuelekea mpaka sehemu ambapo alikuwa anacheza baseball pamoja na mtaalamu wetu, ambapo hapa Chuso aliweza kufika na kumwambia kwamba asiwe na wasiwasi, bali yeye atamchukulia uangalifu na yeye hatojali ya kwamba ana ugonjwa au la, bali mapenzi yake atabaki kuwa pale pale. Bwana, hapa kilikuwa ni kilio, kwani bibi huyu alikuwa anahitaji aweze kuachana na huyu mwamba, sababu kwa sasa alikuwa anaona kama vile atampatia mateso na wala sio furaha. Siku zilivyozidi kwenda, bibi huyu akapoteza kumbukumbu, na hapa akawa anamfananisha mtaalamu wetu Chuso kama vile mtaalamu wetu Yomin. Hivyo hapa bibi huyu kwa kuwa alikuwa na kumbukumbu za maumivu za mtaalamu wetu Yomin, akawa anamuita mtaalamu wetu Chuso kwa jina la Yomin. Hii ikaanza kumuumiza sana mtaalamu wetu Chuso. Lakini siku moja bwana, bibi huyu baada ya kuweza kuzunguka nyumba nzima na kusoma yale maandishi ambayo mtaalamu wetu alikuwa amemwandikia katika hii nyumba, bibi huyu alifanikiwa kuweza kurudisha tena kumbukumbu yake, na hapa aliweza kulia kwa uchungu mkubwa, ndipo akaamua kuweza kuandika barua kisha akamwachia mtaalamu wetu na yeye akatokomea kusikojulikana. Chuso baada ya kutoka kazini bwana, alikutana na barua ya bibie ikiwa kwenye meza, na baada ya kuisoma bwana, bibie huyu alikuwa akaandika ujumbe mzito akimwomba msamaha mtaalamu wetu Chuso kwa maumivu aliyompatia, lakini pia akamwambia aweze kumsahau, kwani yeye ugonjwa alionao hastahili kabisa kuwa karibu na mtaalamu wetu. Chuso alijitahidi sana kuweza kumtafuta huyu bibie, na hapa tunafika mpaka kwenye kile kituo cha treni na kumuona mtaalamu wetu Chuso akiwa amekaa huku ameshikilia ile barua kutoka kwa bibie Sujin, na hapa ndipo filamu yetu ilipoanzia. Hapa tunaendelea na kitasa. Chuso alijitahidi sana kuweza kumtafuta bibie huyu, lakini siku moja alifanikiwa kuweza kupata barua ambayo ilikuwa imeandikwa na bibie Sujin. Bibie huyu alikuwa ameandika barua hii kipindi ambacho kumbukumbu zake zilikuwa zimerudi. Mtaalamu wetu alifanikiwa kufika mpaka sehemu ambapo bibie huyu alikuwa anaishi kwa sasa, kwani kwa sasa hivi alikuwa anaishi kwenye nyumba ambayo ilikuwa na ulinzi mkali, nyumba ambayo ilikuwa inahifadhi wagonjwa kama hawa. Huyu mwamba akaamua kuweza kumchukua bibie huyu Sujin na kumpeleka katika ile store ambayo aliyokuwa amekutana mara ya kwanza, na kwa juhudi hizi bwana zilimsaidia bibie huyu kuweza kurudisha tena kumbukumbu zake na kuweza kumkumbuka mtaalamu wetu. Hii ikamfanya mwamba Chuso kuweza kumchukua bibie huyu na kuondoka naye hili eneo na kumtamkia kwa mara ya kwanza ya kwamba anampenda sana. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.